Yes, of course, mtazamaji wa Rich Media, karibu sana katika dimba la Benjamin William Mkapa. By the way, hili ndio dimba ambalo Dar es Salaam Young Africans watakaribishwa katika dimba hili na Azam. Kimsingi ni mchezo wa ligi kuu, nikizungumzia ligi ya NBC Premier League. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa wameonyesha kile jitihada ambazo wamezifanya. By the way, leo ni ligi kuu NBC Premier League na nikwambie kwamba ni mechi ya ligi ambapo ni Dar es Salaam Derby ambapo itakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans na Azamfc. Mechi na saa 2 dakika 30, na by the way nimekokea hapo interview ya shabiki amezungumza mengi kuelekea mechi ya leo na itakuwaje baadaye tutakujuza kupitia Rich Media.
Pacome oa mbele.
Maisha yanaendelea.
Watu wanasema fresh fresh sana sana mwanetu. Wakilisha sana sisi taifa twendi leo, lakini wewe unatuwakilisha sana. Ambia big up sana, wala msiwaze, tupo pamoja sana kama mawingu na mvua, au sio? Toto wa Kigoma, shabiki la kwanza. Janja la Yanga ndo mimi hapo. Ukija China Plaza pale kuuliza, "Oa, Mayele nani?" Watakuleta kwangu. Ndo mshabiki wa kwanza tokea Kigoma, mjanja zaidi ya watu wote.
Kumbe wewe ndo peke yako.
Peke yangu, peke yangu. Wengine walikuwa wanakuja wanatoka Kigoma na basikeli, lakini walikuwa hapo hivi.
Kwa kumbe Kigoma nyewe baskeli ndo ujanja.
So basikeli ndo ujanja. Kila kitu ni ujanja.
Ulamba baskeli.
Hizi ni pigo zangu za hapa da. Pigo zangu za hapa da. Kigoma sio pigo zangu hizi. Sawa.
Kule ukirudi wanasema amerudi mnyama.
Amerudi yule yule Zide Mnyamwezi.
Bwana wananchi leo unaonaje leo?
I say leo Feitoto ana balaa leo. Atashika kichwa tena, atasema mama yangu, si nirudi Yanga tena.
Anashika kichwa tena. Sio umesema ana balaa.
Ana balaa, si ndio? Balaa yake sio kufunga. Balaa yake yani kushika kichwa. Mama yangu jamani, Tanga ilifunga. Ligi kuu ametufunga 3-2. Na leo tena. Azam mimi nimewachoka bana. Mimi naenda timu kwenye timu yenye furaha.
Tunamzungumzia mtu mwenye magoli 12 ligi kuu, Feitoto, Faisal Salum.
Mwenye 13 na mwenye 15 nani?
Azizki anaongoza.
Sasa unazungumzia mtu ambaye yupo chini, zungumzia mtu ambaye yupo juu. Unazungumzia mtoto. Mtoto atabaki kuwa mtoto.
Faisal.
Na Azam atabaki kuwa nafasi ya tatu tu. Sawa, atabaki kwenda Hawezi.
Kwa hata ya pili hawezi.
Kwa mpira gani anacheza? Kwa mpira gani?
Na mtani ukimtazama?
Mama. Mtani ni mama yangu ndugu yangu, sema kweli.
Mama ni mama.
Mama ni mama. Lakini mzungu wa pili nataka nimuonee huruma, nimpige hata tatu nimalize.
Hapo unapomuonea huruma.
Nimesimama.
Wanasema wana kisasi wale.
Kisasi gani?
Kuja kulipa kweli.
Kulipa goli ngapi?
Ile mlizowafanya.
Sasa wakisema aje kisasi, kwa kulipa kisasi tutawapiga zaidi ya 5 sasa.
Uliona walivyosema kisasi kwa Jwaneng?
Ile timu walikuwa shaimaliza mapema. Wewe unamuona Chama alikuwa anakabwana nani?
Si wachezaji wa Jwaneng.
Yani ipo hivi. Alivyocheza walikuwa wanacheza ni Simba tu. Simba tu ndio alikuwa anacheza. Kwani kuna timu alikuwa anacheza naye? Kwa anacheza Simba B na Simba hiyo.
Haya ndo mambo ya Kigoma huwa mnayaona ni?
Si tunaangalia mapema tu. Yaani tukiwa nyumba kwa mfano kama mimi sinafanya kazi China Plaza. Nikaa pale China Plaza asubuhi najua leo Simba anacheza au Yanga anacheza. Na kana najua kabisa leo Yanga anashinda goli ngapi, Simba anashinda goli ngapi. Au anafunga goli ngapi?
Wewe unasemaje sasa leo? Si ushaangalia?
Kwa leo goli 2.
Anashinda Wafungaji.
Yanga. Mtasilia haya.
Basi.
Mama pasi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, mpenyezo pa.
Yaani unaiona hadi assist kwa.
Azizki. Mzee ufunguo. Alafu anachukua anatia ndani au sio? Alafu goli la mwisho kabisa yule yule Stephane Aziz Ki mzee wa ufunguo au sio? Ndio anakuja kumalizia.
Wale wafungaji Azizi na Mudathir.
Na Mudathir haya. Hapo tumemaliza mpira. Feitoto leo ana balaa. Atahangaika uwanjani, hata ile achomoe goli lakini wapi? Shamaliza Feitoto.
Kwa mechi ishaisha.
Mechi ishaisha. Sasa tumebaki tunakamilisha tu ratiba. Full stop, hakuna kitu kingine.
Au kwa kuwa mwana mfalme hayupo ndio maana mnajiamini.
Nani?
Prince.
Unakumbuka mwaka mara mwisho kutufunga yeye?
Prince Mpumelelo.
Unakumbuka?
Alifungaga kwa Shikalo ile.
21, 2021.
Kitambo.
Kitambo sana. Kwa hiyo ni historia. Hata kama angekuwepo.
Ndio maana kumbe wanasema japo hamjapeleka ofa ila anafanya mazoezi eti
Ofa gani? Ofa gani?
ya kumtaka.
Sasa tumtaki. Yeye ndo anaitaka Yanga.
Hapo ndo anaitaka.
Sasa anataka kwenye timu, anataka kwenda kwenye timu ambayo ina mafanikio. Azam miaka mingapi hajachukua kombe?
Toka 2013.
Sasa ana miaka mingapi? 11, si ndio? Sasa wewe utaendaje sasa kwenye timu ambayo inakaa miaka 11 haijachukua kombe?
Wachezaji blaza bila kuficha wanataka kwenda kwenye timu ambayo ina furaha. Japo kuna wengine wakurupuka kwenda kwenye pesa, lakini wakishapata hiyo pesa atafikiria. Na mimi niende kwenye timu ambayo inainua makwapa muda wote, unachekelea. Sasa size wako wapi Azam? Shirikisho alipigwa, pigwa, pigwa. Sasa leo sasa tunaenda kulamba lamba lamba.
Mapema. Sawa, wananchi jeuri nyinyi.
Kwani hauoni hata mpira wenyewe? Sio mpira papatu. Mpira biliani pale unachezeka, mpira Gamondi. Si unamuona? Akifanya sababu mwenyewe unaogopa. Unasema huyu afadhali hata Nabi kipindi yupo, maana yeye alikuwa anashinda goli 2 1 2 1, akishinda sana 3. Lakini kwa mpira Gamondi, oho, ukijichanganya ukienda kwenye mfumo wake.
Hawafai.
Wenzetu wakasema, oh, KMC umeonea. Oh, umeonea. Njoo sasa wewe. Yaani Mungu ni mwema, akasema njooni nyie mapema sasa. Kuja baba. Tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi nakumbuka? Mwezi ngapi? 11.
Pao bado wanajivutavuta mechi baadaye sana.
I say, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuamsha salama wengine ambapo hadi sasa tumeshafika taifa. Na naombea na wale wote ambao hadi sasa hawajafika, wale wote wenzangu ambao wamefunga, japokuwa mimi sijafunga, mimi ni Mkristo, ambao wamefunga Waislamu
Sisi kwa lazima sasa.
Hamna bado. Kwanza mimi kwanza hata kanisani kwanza sasa sipajui.
Sawa, basi tumalizie hivyo kanisani upajui.
Sawa. Sipajui, lakini naomba mashabiki wenzangu, wananchi, da Yanga Africa, mabingwa, sio kihistoria, kihistoria ni Simba kumbuke. Sasa mabingwa Sasa mara mwisho kuchukua ni lini?
Simba ndio bingwa wa kihistoria 2021.
Sasa ndio miaka mingapi?
Miwili mbele.
Sasa kwa mabingwa wa kihistoria watasubiria hadi nichukue makombe mara 8 mfululizo. Tukiwaacha kidogo mara 6. Mwezi tutazidi kupepea. Kupepea tumdazilia haya. Juzi aliacha kupiga simu lakini leo anapiga simu. Simeshawaambia?
Umesema leo Mudathir na Azizki.
Mdasi anapiga simu.
Wao wasipofunga hao, maana mnapenda kutoa sana ahadi nyinyi, alafu mnakimbia
Kukimbia wapi? Kukimbia.
baada ya mambo kwenda tofauti.
Leo kushinda ushindi wa goli 2-0. Yanga anashinda dhidi ya Azam. Alafu huko Feitoto anashika kichwa.
Nasikitika.
Anasema jamani, Tanga ametupiga 2-0. Kwa ligi kuu na minimo 3-2. Na leo 2-0 tena. Sasa nini nijitese? Wa, nimechoka na hizo pesa zenu. Anaanza kuambia bosi zake, nimechoka na hizo pesa zenu. Mimi natoka.
Waambie neno lolote watani ambao bado wanaamini kwamba ubingwa wataupata msimu huu.
Watasubiria, watasubiria ubingwa wa upati. Ubingwa kwa Simba itakuwa ni ndoto. Watani, naombeni msubiri kidogo, tufanye yetu kwamba tuchukue, msubiri labda 2028.
2028 ndo wanaweza kabeba.
Labda. Na pia tumewaachia. Nafanya usajili. So akachukua wachezaji wameachwa kule, kwamba nimechukua mchezaji nani hawa wanaita sijui funga funga. Wanaenda kujifunga.
Yule ameachwa kwani sio amebeba mwamba ametupia magoli 16 huko Zambia.
Asasa na mechi ngapi?
Sasa hivi ana magoli mawili.
Hapa Tanzania. Mechi ngapi?
Mechi za kutosha tosha.
Sasa kwanza kutosha.
Si mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu saizi kitambo.
Si kama Gwede.
Sasa Gwede sisi tunaona sisi tunafunga magoli. Sisi hatumtegemea tu.
Gwede.
Sisi hatumtegemei steka sisi kumbuke. Lakini wao wanamtegemea.
Nao si hawamtegemei straight. Anafunga Saidi.
Nani?
Kibazungu.
Ana magoli mangapi?
Goli 7 na sio 8 kama sio 6.
Goli 7. Mdasi na ngapi?
Hayo hayo. Wote wanacheza huko.
Mdasi ana 8.
Sasa sio
Sawa. So momo. Nani huyo Saidi analingana nani? Na Pacome. Pacome ana goli 7. Au sio? Ana goli 7 Pacome. Kwa hiyo analingana naye huyo huyo. Kwa Azizki yupo juu kwa wote. Na namba 10. Sasa kwa nini usijiulize? Kwa nini unamtegemea Steka? Steka ilikuwa ni zamani ndio walikuwa wanafunga masteka. Kwa sasa hivi hatutegemei masteka. Simba wenyewe sasa hivi wameleta wale pale, sasa hivi wanawakana wanasema hawa sio. Sio sasa hivi wanamtafutia watu nani? Saido. Namtafuta eti kwamba achukue kiatu kama kipindi kile na Mayele. Wanampa penalty funga. Penalty funga. Mwisho siku akamlia nani kiatu cha nani? Cha kushoto. Akachukua mkono wa kulia chingi. Anajiita mfalme wa njia Mayele Fisto Kalama Mayele akachukua.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, of course, hilo ndo dimba la Benjamin William Mkapa, na kama ndivyo ambavyo namuona huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anazunguka hapa na baskeli huku akiwa amejiandaa kuelekea mchezo wa baadaye kabisa 2:30 ambapo kimsingi Azamfc watamkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mwananchi amekuwa akienjoy na Pacome yake. Niachie upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment.